Wala usiwe na shaka Abduli, hakuna kitu kitakachoharibika. Maisha yataendelea tu kama kawaida. Si unamjua huyu bi mkubwa, mambo yake. Ataongea, atanyamaza, maisha yataendelea.
Ah, mi naogopa anaweza akakufanyia kitu kibaya.
Hawezi kufanya lolote. Wala usiogope Abduli. Huyu ni mwongeaji tu, hana action yoyote, usiogope. Najua hutaki nifukuzwe, unataka niendelee kuishi hapa, ila usiogope, hawezi kunifukuza.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Askari, naomba msaada wako. Nyumbani kwangu kuna uharibifu unaendelea.
Nyosha maelezo mama, kuna uharibifu gani? Kuna jambazi ama?
Hapana, si jambazi. Kuna binti analeta vurugu nyumbani kwangu. Nataka akatolewe aende kwao.
Sawa, kwa hiyo unataka aletwe hapa kituoni ama?
Hapana, hamna haja kumleta hapa kituoni. Mimi nataka tu akatolewe, aondoke aende kwao. Sitaki kumuona pale, anatia vurugu.
Sawa mama, ngoja twende tukalishughulikie hilo mara moja.
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna.
Acha nilewe, mapenzi yamenishinda. Acha nilewe, mapenzi yamenishinda. Waiter, niongeze nyingine ya moto. Acha nilewe tu nitoe stress kwa sababu mapenzi yamenishinda kwa kweli. Wanaume wangu wanachukuliwa, pesa ninazo sawa, nina mipesa mikampuni mikubwa, lakini mume wangu kachukuliwa live bila chenga na yule binti kibibi. Alex naye kama ndo unavyoona, wanawake kila siku wanapishana kwake. Napigwa makofi mimi na pesa zangu zote hizi napigwa makofi kwa sababu ya mpenzi. Acha nilewe. Nipo na mambo mawili kwenye kichwa, mapenzi au pesa, na siwezi kuacha vyote hulala. Acha tu nilewe kwa kweli. Yaani leo nataka nipige pombe kurudi nyumbani usiku. Jamani waiter, mbona unachelewa? Niongeze mzinga wa Hennessy, pesa ipo.
The moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Vipi wewe mzee, mchawi wa kijiji? Karibu, naona leo umetutembelea.
Hapana, mi si mchawi. Na tena leo mmekuja na jambo zuri kwako. Nyie wenyewe ndo mnafanya mie nionekane mchawi, ila mie si mchawi. Zumbe ni mtu mzuri sana hapa kijijini. Zumbe tajiri, Zumbe na pesa zake. Kwa hiyo mie leo nimekuja na jambo zuri hapa kwako.
Aya, umekuja na jambo gani?
Mie nataka kuoa. Tena mjukuu wako Mwamvua nishaongea naye mwenyewe kashakubali. Kwa hiyo kasema nije niongee na nyie kama vipi nitoe posa na mahari nimuoe mie Mwamvua.
We mzee wewe, unataka utuletee mabalaa hapa nyumbani kwetu? Hatutaki. Kwani unajua sisi hatuoni yanayoendelea kwa mzee Mbega? Unataka kutuletea yale mabalaa hapa nyumbani kwetu? Sisi hatutaki. Wewe huwezi kumuoa mjukuu wetu Mwamvua hata siku moja, na hatuwezi kukubali hilo swala.
Tena Mwamvua mimi naongea naye akubali. Sasa nyie kwa nini mwakataa? Mimi nataka nimuoe Mwamvua. Mwamvua mwenyewe kakubali kuolewa na mie. Sasa yani ni nyie kukataa, mwanizibia riziki.
Huyo Mwamvua mwenyewe umemdanganya na pesa zako hizo ulizokuwa nazo. Ila mimi nikwambie hapa umedunda. Mwamvua hawezi kuolewa na wewe. Hatuwezi kukubali posa wala mahari kutoka kwako. Hatutaki.
Kwanza mmefanya makosa sana kuongea na wewe. Mimi natakiwa niongee na mzee Mdoe, maana Mdoe ndiye anayepokea mahari, si wewe.
Hapana, Mdoe mwenyewe hawezi kukubali kupokea pesa yako hata siku moja. Anajua yaliyomtokea mzee Mbega. We, hawezi kushika huo moto. Mie nasemaje? Pesa nilizochukua kutoka kwa Zumbe zaniponza tena 400,000 nimempa Mwamvua. Utakoma nakwambia. Na tena mimi mwenzako nataka niolewe, naolewa na mzee Zumbe. Sasa wewe endelea kutetemeka hivyo hivyo tu kama mayele.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly.
Ni afande, huyo binti analeta vurugu hapo nyumbani. Yaani hizo vurugu anazoleta kila siku mimi zinanikondesha. Unavyoniona mimi sikuwa hivi. Nilikuwa kibonge mimi nimenenepa, lakini saizi mwili wangu fyu umekwisha kwa sababu ya huyo huyo binti. Sasa mimi nataka akaondoke, aende zake kwao kijijini. Sitaki kumuona pale nyumbani kwangu. Anataka kunitawala pale nyumbani. Yaani mimi ndo nimempa kazi, alafu tena mimi ndo aanze kunifokea mimi, ananitukana kama mtoto mdogo. Haiwezekani, anatakiwa akaondoke.
Sawa mama, usijali, mimi naenda kufanya kazi yangu.
I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Vipi kibibi, kulikoni? Mbona umependeza?
Beni, nilikuwa naomba nitoke kidogo niende kwa wakala nikazungumze na wazazi wangu nyumbani, nikawatumie na pesa kwa sababu wiki nzima hii sijawatafuta.
Aha, basi subiri nikuongezee pesa kidogo. Hizo ulizonazo sijui kama zinawatosha. Ngoja tuongeze pesa ili ukatume pesa kubwa kubwa.
I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
Alex, mi naondoka, lakini muda wowote nitakaojisikia kuja hapa nyumbani nakuja, na pia unatakiwa ufanye mpango unioe. Mimi nimekupenda wewe na wewe umeniambia mwenyewe umenipenda. Nataka kuolewa na wewe nitulie.
Usijali Jeni, mi nitafanya mpango, nitakuoa na pia jisikie huru kuja hapa nyumbani. Muda wowote utakaojisikia kuja, we njoo tu.
Mimi tena uhuru kama wote, mimi siogopi yeyote hapa, na mwanamke wote nitakayemkuta hapa nyumbani kwako atachezea kipigo mpaka aone cha moto.
I don't wanna care. Just be here and I'm good alone. I'll be okay.
Yaani huyu Husna mimi simuogopi wala nini. Kama ameenda kuroga akaroge tu. Tena mimi nimewekewa zindiko, siogopi uchawi. Akaroge, mimi hapa siondoki. Mimi hapa siondoki, nishapata mwanaume Mpemba atanioa. Siwezi kuondoka hapa. Yaani kwanza ni bora alivyojua kwamba mimi na ujauzito wa Mpemba, ili aelewe kabisa akilini mwake kwamba mimi Mpemba sitakuja kumwacha huyu mwanaume, lazima anioe. Askari, binti mwenyewe ndo huyu. Binti anavurugu sana huyu kwenye nyumba yangu. Sitaki kumuona hapa, atolewe tu aende sehemu nyingine kwa sababu atakuja kunitoa roho mimi hapa.
Haya binti, upo chini ya ulinzi. Andaa vilago vyako, kila kilicho chako ili utoke hapa.